Usiwahi sema kwamba nilikosea kuwa mtoto wa nyumba hii. Hapana, ulizaliwa na sababu. Mtu na aseme amen. Uliwekwa kwenye familia na sababu, kwa jina la Yesu. Soma nimalizie.
Hakika awatukana Israeli, basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi.
Ehe. Basi ehe. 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 Atakayemuua Goliati, mfalme atamtajirisha. Nimekuja kutangaza siku ya leo kwenye familia yenu, kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, atakayeng'ang'ana na hiyo shida, kuna mfalme wa mbinguni atamtajirisha.
Ndio. Yes.
Nafasi ipo.
Amen.
Nasema hivi, atakayeng'ang'ana na hiyo shida ya kwenu, tunaijua.
Amen.
Unajua ile aibu ya kwenu, hiyo aibu ipo, lakini atakayeng'ang'ana nayo aishinde. Kuna mfalme wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Simba kabila la Yuda, atamtajirisha. Nasema atamtajirisha. Haleluya! Ukiona tajirika, haleluya! Ukiona tajirika, sio kwa bidii yako. Kuna shujaa wa kwetu, nimemmaliza, nimeng'ang'ana naye, nimemshinda, alafu mfalme wa mbinguni akaniheshimisha, akanipa utajiri. Bwana asifiwe. Acha mawazo ya kufikiria unatembea uokote pesa, futa. Nataka nirudie tena haya mawazo ya kuwazawaza, eti utakuwa unatembea siku moja mtu amesahau. Nani asahau? Na uchumi wa Kenya hakuna kusahau. Yesu tunaweka vizuri, hatuweki kwa mfuko, tunaweka kwa simu, tunaweka password. Jamani, juzi nimekaa, sio juzi, jana. Jana nimetoka kazini nikapanda gari. Sasa jamaa amekaa kando yangu hapa, akatoa simu yake. Yaani anaweka pattern style nyingine mpaka nikaanza kucheka sasa kwa sauti. Jamaa akaniangalia, jamani unacheka? Nikamwambia jamani, hiyo unaweza kumbuka tena hiyo password ya simu. Yaani jamani, ameweka karibia dakika moja inaisha, anachora. Jina Bwana libarikiwe. Jamani, haiwezi anguka, haiwezi anguka, haiwezi fanya hiyo, haiwezi fanya hiyo password, hiyo password. Hiyo pattern hawezi. Siku hizi pesa tunaweka vizuri, tunatunza vizuri, haziwezi anguka. Hata wakora tunajua. Wakora tupiga zamani tunajua. Akipiga simu tunakata mapema. Sasa hayo mawazo ya wewe kuokota sawa. Yesu na kwamba atakaye fanya nini? Atakaye kuangusha kumshinda huyo Mfilisti, mfalme atamtajirisha. Ukiwa tunatafuta utajiri. Ukiona tunaomba hapa kila asubuhi na utajiri tunatafuta, tunaangusha mkuu, tunaangusha shujaa wa kweli, tunaangusha ndio Mungu atuheshimishe, atutajirishe. Pamoja na Bwana ibarikiwe. Punga mkono wako hewani, sema asante Yesu. Haleluya. Ukiwa tunafanya maombi ya kufunga, ni wakuu fulani, mashujaa fulani tunawaangusha ili kwamba Mungu wa mbinguni atutajirishe.
Amen.
Ukiona naendesha gari sio sadaka. Na leo nawapatia ruhusa. Sadaka yote, fungu la kumi yote mkipata, pelekeni benki kwenye akaunti ya kanisa. Mimi kama kuna sacrifice, basi sacrifice utanipatia. Lakini tithe, sadaka usinipatie. Sawa sawa. Nasikia Farida? Iende wapi? Iende bank. Sawa sawa. Na sababu za kusema hivi. Jina Bwana ibarikiwe. Sasa ukiona nafanikiwa sio sadaka. Tuseme tu amepewa sadaka mpaka akafanikiwa. Jina Bwana ibarikiwe. Mtu aseme amen. Jina Bwana lipewe sifa. Tunapigana. Sema napigana. Sema nimeamua, nimekusudia nipigane. Hata nimwangushe. Nimwangushe mkuu wa kwetu. Haleluya. Mkuu wa kwenu anakungoja. Anajigamba, anajisifu, anasema ameshinda. Haleluya.